Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Guys, weekend hii vile vile Clouds FM wametambulisha studio zao mpya na kutambulisha pia msimu mpya wa Fiesta.
Mm.
Bahati nzuri ama bahati mbaya ni kwamba mikoa 7 pekee ndio ambayo itakuwepo katika msimu huu mpya. Tigo kama kawaida bado ni wadhamini na slogan yao ni size yako. Nadhani ni ile huduma ambayo ipo sasa hivi hata kwenye simu wanaotumia Tigo wanajua size yako, unajipimia mwenyewe unataka kiasi gani, lakini wameongeza pia levels baby, mshikaji wako unaona
Mm.
Diva.
Mm.
katisha
Diva kahusika bwana, maana Diva ameanza nayo muda mrefu sana hiyo,
Kuna baba kasema,
sana sana sana, na ndio maana hata sauti ya ile levels anasema yeye, au sio?
amekomaa nayo kwa sasa hivi imeweza kutumika. Ameweka mwenyewe, yeah.
So nadhani ni hata anajivunia kuona amekuwa na amechangia kitu fulani kikubwa.
Yeah.
kuna ile pia baba kasema
Baba akasema ilikuwa ni ya siku moja,
Ilikuwa ni kwa ajili ya kunini, yeah.
siku moja.
ilikuwa ni ya kutangaza.
Okay.
Sasa
Ku create attention kwa ajili ya kutangaza Fiesta.
Okay. Okay.
nakumbuka wakati tuna hivi tulikuwa tunarudi au tulikuwa tunatoka wapi?
No, tukwenda Magomeni.
Wakati tunaenda Magomeni nilikuwa na wewe, ya huyu alikuwa bado Gongo la Mboto.
Yeah. Bado around Mataa, yes, Mataa. Msibani. Yeah.
Mm.
So yule tulikuwa tunajiuliza kwamba huyu jamaa ni sanamu ama ni mtu, kwa sababu asubuhi yake walikuwa ni watu wale.
Yeah. Yeah.
Mm.
Lakini baadaye yule jamaa tuliomuona mataa ya Magomeni, yule ilikuwa sanamu bana, sio mtu.
Yani inawezekana kwa sababu mchana kwenye show yao baada ya kutangaza ile, inaonekana wale walibadilishwa, kwa sababu nilikuwa nasikia nani anasema kwamba wameenda kula kwa Shilole. Yani Shilole aliwasaidia wale jamani, alijitolea kuwapa lunch na nini baada ya kutoka kwenye ile shughuli saa ya kuganda barabarani.
Ah. Okay.
Umeona?
Na shughuli ile.
Kwa hivyo wale waliondoka baada ya saa 7. Kwa hiyo inaonekana baada ya hapo walibadilisha na sanamu na nini, yes.
Wakaweka sanamu. Yes, kwa hiyo okay, nimeelewa sasa hivi kwamba mwanzoni walitumia watu kweli, alafu baadaye wakaweka hizo sanamu.
Watu kweli, yeah.
Kwa hiyo kuna mwendelezo fulani wa like that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo Baba Kasema ilikuwa ni kwa ajili ya ku create attention wanachotangaza, na tulikuwa tunajiuliza nini ambacho wanataka kutangaza.
Yeah.
Kwa hiyo wametangaza kwamba msimu mpya wa Fiesta unaanza mikoa 7, Tigo kama sponsors, lakini pia ndani ya studio mpya.
Sasa
Very good studio.
Yeah.
umetisha.
Umeiona eh?
Umetisha sana sasa.
Kabisa, kabisa. Na nadhani walikuwa wanapata malalamiko kwa watu wengi sana, kwa sababu unajua Clouds ni chombo kikubwa sana sasa hivi. Sio sasa hivi, ni chombo kikubwa muda mrefu.
Yeah.
Yeah.
Na wamekuwa kwenye studio ya kawaida kawaida ambayo watu wengi wamekuwa wanailalamikia.
Ilikuwa ya kawaida kupitiliza.
Yeah.
Tu yani huwezi ukadhania kwamba radio unaisikiza kama Clouds inaweza kuwa na studio kama ile.
Yeah.
Lakini kwa studio ambayo wako nayo sasa hivi nadhani imeendana na hadhi yao sasa. Hapa ndo kama naosema levels baby.
Yeah.
Hapa anastahili kuwa.
Unajua,
Nimependa pia jinsi ambavyo mic zao sasa hivi wamezivalisha ile sponge ya
Yeah.
yeah, ni kweli.
blue na maandishi yameandikwa vizuri.
Yeah.
Mic ziko 5 sasa hivi.
Yeah.
Mwanzoni zilikuwa 3, sijui 4.
Kwa nne. Yeah.
Yeah, ni kweli. Unajua katika biashara kama ukifanikiwa kwa kiasi fulani lazima kuwekeza pia iwe ni bora zaidi.
Yeah.
Wengi ambao wanaanza biashara kawaida wanakuwa wa kawaida pia. So ikifika wakati biashara yako imekuwa kubwa, hata wewe mfanya biashara inabidi uwekeze kwa asilimia kubwa sana. Clouds wameanza muda mrefu, ni redio kubwa, ina wasikilizaji wengi. So kwa sasa biashara yao imekuwa ni kubwa sana. Kuna haja ya kuwekeza, walikuwa wanastahili kuwa na ofisi kama ile, studio kama ile. So kiukweli kwa kipindi hichi wanastahili na wametisha sana.
Bado wanaendelea kuwa super brand kwa muda mrefu sana.
Yeah, kabisa.
Kwenye zile takwimu zinazokuja, bado Clouds FM imeendelea kuwa redio namba 1.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah, kabisa.
And I think baadhi ya watu wanafikiriaga ni kitu rahisi na wanasahau kwamba Clouds imekuwepo kwa muda mrefu sana.
Mm.
Kuna muda kuna radio mpya zinakuja, zina watu wanadhani kwamba itakuwa rahisi kuipita Clouds na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ukiangalia redio nyingi zinaiangalia Clouds kama mfano, kama kioo kwamba okay, ukitaka kuendesha redio upite njia ambazo Clouds wanapitia.
Yeah, ni kweli. Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
Sababu in terms of biashara, matangazo, sasa hivi Clouds ndio inaongoza. And trust me, mimi nimekuwepo kwenye radio, I know how Clouds wanavyoumiza vichwa watangazaji ama media zingine.
Yeah. Yeah. Mm.
So nikijitolea mimi mfano, kwa mfano nilipokuwa Mwanza,
Mm.
hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanikata steam kama umepanda labda daladala, si ndio?
Mm.
Alafu redio inayosikilizwa zaidi kwenye daladala ni Clouds.
House.
Yeah, hiyo ni kweli.
Alafu wewe unaenda kwenye show yako labda RFA na nini nini, unaona?
Mm. Kweli.
Yeah, yeah.
Yeah.
Kikweli Clouds nadhani mpaka sasa hivi wanaumiza vichwa watu wengi sana.
Kabisa.
Yeah, ni kweli.
And trust me, ukivaa viatu vya watangazaji wa mikoani ama watangazaji wa redio zingine, pressure ambayo Clouds inawapa sio ndogo, kwa sababu mimi nikikumbuka nilivyokuwa najisikia hawa jamaa leo wana hili, kesho wana hiki. Sa wanawazidi sana media zingine kwa sababu ya kutozoeleka na kila siku kuja na kitu kipya.
Yeah.
Wabunifu sana.
Ni wabunifu sana. Hizi radio zingine tulikuwa tunafanya, yani kwanza unaweza ukapita mwaka mzima hamjawahi kufanya jambo lolote ambalo labda ni kuhusisha jamii ama kutoka nje ama kufanya kitu fulani na nini
Yeah.
Yeah.
hiyo. Kwa hiyo Clouds kwa kipindi kirefu wamekuwa ni wa kuji reinvent, kufanya hivi na nini, na ndio maana kwa mfano walivyokuja EFM kipindi kile walivyoanza ile kuinvolve na wananchi waliwatikisa kidogo.
Yeah.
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 Kabisa.
Unaona, that's the only way unaweza ukawafanya washtuke, na inahitaji nguvu kubwa kuweza kufanya. So kuna hiyo discussion watu wanazungumza. Nimeona by the way kupitia ile story ya mwanzo iliyopita, kwa sababu ya ushabiki na nini. Unakumbuka Wasafi ilivyoanzishwa, watu wakawa wanasema oh, of course kwa strategy ambazo wamekuja nazo na kama wakipanuka wanaweza kuwa ni contender, lakini bila kusahau kwamba ni ngumu kuweza kuichukua nafasi ya mkongwe ambaye amekuwepo kwa muda mrefu, yuko mikoa yote, ana pesa, sio kitu rahisi.
Yeah.
Ni ile sasa hivi ni kugawana tu wasikilizaji tunagawana kufanyaje.
Wasikilizaji, yeah.
Kwa hiyo mimi napenda by the way kuona kwamba radio zingine zinakuja, kwa mfano ilivyokuja EFM, sasa hivi Wasafi. Unakumbuka tulikuwa tukipita da hapa kwenye Uber mara nyingi sana watu wanasikiliza Wasafi ni nini,
Wasafi,
Yeah.
unaona.
Yeah.
yeah.
Kwa hiyo ikiendelea competition ikiendelea, of course bado Clouds itaendelea kuwepo katika top kwa muda mrefu sana, lakini hizi radio zingine zinavyokuja na zikija na ubunifu wao, kuna namna pia watawanyang'anya wasikilizaji.
Kabisa, iko wazi.
Yeah, ni kweli.
Na kitu ambacho pengine Clouds ni wapongeza kwa sababu wamekuwa na ile slogan yao kusema kwamba redio ya watu.
Kweli.
Na ndo hicho kimewafanya wafanikiwe sana, kwa maana kwamba wamewafanya wasikilizaji kuwa sehemu ya radio.
Yeah.
Yaani kuwashirikisha kwenye baadhi ya vitu vingi. Angalia kuanzia kipindi cha asubuhi, Power Breakfast. Bwana yule jamaa anaitwa Bonge yule. Bonge anazunguka mitaani. Yaani yule asubuhi anawapasha watu habari. Mtu kama upo sijajua kama mpata mwingine.
Hawajapata mpya, walikuwa wanatafuta mwingine. Okay.
Yeah, lakini alichokuwa anakifanya yule jamaa ni kwamba anazunguka mitaani. Wewe hata kama uko nyumbani, unapita sijui barabara unaenda Mwenge sijui unatokea wapi mpaka kufika ofisini, utaelewa mazingira ya barabara yako kabla hata hujaifikia. Umeona? Yaani walikuwa wanaweza hiyo kuupdate watu na nini. Kwa hiyo jamaa anazunguka na pikipiki yake yule mitaa mitaa na nini.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kaona kabisa walitengeneza namna fulani vipindi vyao vyote. Angalia sijui ya Power Breakfast kuna kipindi cha kina nani wale wanaongea saa 4, saa 5, saa 6 pale kina
Kina
Leo tena.
Dina leo tena, yes,
leo tena.
Leo tena.
yeah.
Yeah.
Angalia mazingira ambavyo wamekitengeneza, sijui masuala ya heka heka na nini, vitu ambavyo tayari vinaendelea kwenye jamii. Kwa hiyo mtu lazima asikilize kwa sababu ni vitu ambavyo vinamlenga moja kwa moja. Kwa hivyo swala la kuwaweka wasikilizaji kama sehemu ya radio, hicho ndio kimewafanya wewe wakubwa sana na kuweza ku take over na ku maintain hii position yao kwa muda mrefu sana. Na kitu kingine, ubunifu kama tulivyosema, jamaa wamekuwa hawaendi flat. Yaani wanabadilika, hawatabiriki. Leo wanakuja na hiki, watafanya kile. Sometimes wanatengeneza tu tukio kutaka kuchukua attention ya watu, mkadhani kumbe ni issue serious.
Kama hiyo baba akasema kila mmoja alikuwa
Yes.
Yeah.
anasubiria.
Yeah.
Nini?
Unakumbuka kipindi kile walizingua naga wale watangazaji wa XXL.
Yeah, wasema walipigana.
Ikawa kubwa sana ile. Mwisho wa siku wakageuza akasema ilikuwa ni sijui promo ya nini, sijui walikuwa wanakemea vitu gani.
Yeah.
Na ilikuwa ni story kubwa sana, imagine.
Yeah.
So
Na cha kuongezea pia hapo, umezungumzia kwamba wakati upo Mwanza ilikuwa ukipanda katika labda daladala unasikia Clouds mtaani, kwa asilimia kubwa watu wanasikiliza Clouds. Hiyo mimi nimeiona pia Tanga. Wakati nipo Tanga, yani ukipita kila kona, dukani, ni kwenye gari au ni wapi, ni Clouds kila sehemu, yani asilimia kubwa sana.
Ah, yeah.
Sasa hiyo imeenda mpaka sasa hivi kuna radio Tanga zimeanzishwa kama 2-3 hivi, ya Breeze, ya TKFM.
Breeze FM.
Sasa hiyo TKFM, yani ukiangalia show zao kuanzia asubuhi mpaka jioni, wameiga kila kitu.
Yeah. Vile vile.
Show ya asubuhi, ile show ya mchana, Jumapili pia wana top 20 pia muda ule ule.
Na muda ule ule.
Yani kwa kiasi kikubwa sana aina ya vipindi vyao wamecopy kabisa kwa Clouds. Lakini ukiacha aina ya vipindi, hata namna ambavyo watangazaji wanatangaza wanaiga baadhi ya watangazaji pia.
Yeah. Kuna kina dozen wengi sana.
Yeah. Wamejaa kina Dozen Tanga. Yaani Dozen Tanga amejaa watu wengi sana.
I say.
Unajua zile. Kwa hiyo hiyo inapelekea radio hii kuacha kuwa ngumu kupotea katika masikio ya watu, kwa sababu tayari vipindi, Aina ya utangazaji hivyo
Okay. Haiwezi. Yaani radio nyingi ni copycats za Clouds,
Yeah.
hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuipoteza.
unaona? Haiwezi.
Watu wengi wana copy.
Na kitu kizuri kinaigwa, lakini sasa tusige exactly kama ilivyo.
Yeah.
Unaona? Of course najua huu time ya Clouds hauwezi ukawa milele.
Yeah.
Itakuja itatokea mtu mwingine akija na strategy tofauti. Kama EFM waliweza kuwatikisa enzi zile, basi kuna mtu mwingine na waliwatikisa kwa sababu walikuja na aina nyingine ya vipindi.
Yeah.
Ukisema uje kama vile vile wanavyofanya ni ngumu sana. Unakumbuka jana tulikuwa tunaongea kwamba hakuna muda mgumu wa kushindana na hawa jamaa kama mchana.
Yeah, kabisa.
Ule muda mzee, muda wao.
Time ya saa 7 mpaka saa 10 ngumu sana ile.
Ule muda
Sasa
Muda mgumu sana.
mgumu sana.
hii ni changamoto sasa kwa Wasafi.
Yeah.
So far so good. Kipindi chao cha jioni, Block
Cha block.
Yeah.
89, sio?
Yeah.
So far so good. Ni tunaona kinavyo trend mtandaoni na nini nini.
Yeah. Yeah.
Na hii, mind you, ni radio inayosikika Dar peke yake. Kwa hiyo wana potential ya kufanya vizuri Dar na Pwani.
Dar na Pwani. Yeah.
Wana potential ya kufanya vizuri sana kama frequency ikiendelea kuwa kubwa. Ni radio changa bado, lakini power ya Diamond unajua inaifanya radio ionekane kubwa hata kama bado ni ndogo, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kinachosubiriwa kwa sasa ni kwa nakwambia kwamba show ya mchana, ule muda ambao kina Dazan ndio muda wao,
Yeah, true. Yeah.
Yeah.
pale ndio kwenye shughuli pale.
Ule muda ule sio poa.
Pale pazito sana, na kwa sababu yani ukiangalia walichojitahidi Clouds wametengeneza watu ambao tayari wana majina yao, wamekaa ule muda.
Yeah. Personalities.
Unaelewa? Sasa kuwa beat wale yani ni ngumu sana, kwa sababu wale tulikuwa tunaongea jana, inaweza isitokea hata interview ama chochote, wakawa wanazungumza wao tu na watu
Yeah.
Yeah.
wakapenda kuwasikiliza, umeona? Kwa hivyo ni kitu ambacho pengine kuja kukivunja kunahitaji kidogo jitihada ambazo sio za kirahisi rahisi, unaelewa?
Kabisa.
Jitihada za makusudi wanasema za kuchukuliwa.
Yeah, ni kweli ule muda wao.
Yeah.
Hebu kwa mfano si watatu tukaanzisha show yetu, tuweke muda gani?
Well, I think yeah.
Tuweke muda gani? Mchana sitaki, sio kwamba naogopa, ni kwamba tunahitaji muda mwingine tofauti wa kubadilisha ladha yani.
Yeah. Yeah.
Yeah, imagine show labda ya saa 3 mpaka saa 7, lakini strictly entertainment, urban news asubuhi,
Saa 3 usiku au asubuhi. Ah, okay.
Huo ni muda mzuri.
au sio?
Yeah.
Story kama hivi, ngoma kali na DJ mkali pale.
Yeah, hiyo.
Huo ni muda mzuri. Saa 3
Wakenya wanasema inaweza.
Tutaua, eh?
mpaka saa 7.
Hebu mnaonaje?
Yani ni muda
Mimi
Tunanyosha.
mzuri sana. Yeah.
najua, naujua uwezo wangu, najua tutaua.
Yeah.
Vijana nyinyi mnaonaje?
Yeah, kabisa. Ah, limepita hiyo.
Inawezekana, possible kabisa. Tunavunja hiyo. Wanasema Wakenya wanasema inaweza.
Yeah, kabisa.
Au sio?
Inawezekana.
Basi tuombe heri.
Yeah.
Yeah, of course.
Baba, baada ya miaka 4, 5, 10 ijayo SNS tukapata na sisi uwezo tukawa na redio yetu,
Yeah. Yeah.
Yeah.
basi mind you kwamba haitakuwa redio ndogo.
Of course.
Saa 3 mpaka saa 7.
Of course.
Ni muda mzuri.
Muda mzuri sana, unajua muda mzuri.
Alafu tunatupia sauti moja ya kike hapo.
Yeah.
I say, naoma kweli.
Kwa mfano nani ungependa kuhost naye?
Ambaye yuko sasa hivi anayefahamika.
Yeyote tu yani, just a random person.
Anayefahamika sana sasa hivi.
Yeah.
Nice. Kuna wengine hapo kwenye kazi zao sasa.
Kwa mfano nani? Yeah.
Mimi namkubali sana Mina Ali.
Mina.
Yeah.
Okay.
I love Mina Ali.
Sema mimi ameacha sasa hivi Feti.
Feti ni
Yeah.
Yeah.
chuma.
Yani mimi nikiwa na yule burudani kabisa.
Hatari. Hatari.
Burudani kabisa.
Lakini imagine mtu kama Salama akarudi hewani vipi?
Yeah, kabisa.
Yes. Ah, sasa una salama tena. Salama shughuli nyingine.
Yeah.
Yes.
Shughuli pevu.
Shughuli nyingine.
Bosi wangu wa zamani huyo.
Yeah.
Tunajua ana akili kuliko vile ambavyo watu wanaweza kunamdhania.
Yeah.
So ni watu wa aina hiyo wakirudi sasa wakakaa katika ule muda wa Clouds ule ambao kina Dazan ndo muda wao, ndio wanaweza wakawatikisa.
Yeah. Sema I think ni madini ya watu inabidi wachukue ambao tayari wapo kwenye
Yeah.
Of course tunatoa nini, tunatoa kodi za bure, au sio?
competition. Eh. Yeah. Kodi hata zijalipiwa hizi.
Unajua hakuna kitu kigumu sana kwa mtangazaji kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Nilishangaa sana kumuona Salama akichambua michezo. Sikuwahi kuwaza kabisa kama anaweza.
Hatari. Yeah.
Lakini anafahamu timu, alikuwa nadhani alisoma wachezaji, alikuwa anachambua vizuri sana. So alikuwa nikimsikiliza na sana sasa huyu amejaliwa uwezo.
Na iko passionate na sports.
Yeah.
Yeah.
Yeah, okay.
Hata kabla hajaanzisha hiyo show, ulikuwa ukimfuatilia Salama kwenye Twitter, 90% ya kile anachokiongeaga ni cha soka na vitu vya kuinspire.
Yeah.
Na yeye uzuri wa Salama akiandika quotes zake sio zile za kutafsiri za Kiingereza unazoea Kiswahili, anabunigi zake mwenyewe.
Yeah. Yeah.
Na Salama katika kipindi nimefanya naye kazi kwa mwaka kama mmoja, Ukikaa naye kuongea anajua sana, ni mtu ambaye anajua vitu vingi yani anakuambia kuna hiki kuna hiki, alafu pia ni pamoja na kwamba anajua, lakini ni mtu ambaye anapenda kujua, yani ukimsanua kuhusu kweli hivyo, yani anapenda kujua, na ndio maana ni mtu anayechukua mawazo hata ya mtu wa kawaida.
Yeah.
Ndio maana akaweka wale kina Muba kwenye
Yeah.
Hiyo ni siri, yeah.
mkasi kwenye nini, unaona.
Yes, yeah.
Kwa hiyo ni mtu wa aina hiyo, ni mtu anayejua vitu vingi sana, kwa sababu hamna mtu anayemdharau.
Pia.
Anachukua hiki, anachukua hiki, anakumbuka, na akiongea unaona kabisa huyu ni mtu anayejua anachokifanya.
Anajua, yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo ni type ya watu wa aina hiyo ndio ambao wanaweza wakarudisha, wanaweza wakaleta competition. No, lakini nakumbuka tulikutana na dada moja Tayana siku ile tumeenda kumhoji nani Rich Mavoko. Yule dada alikuwa amekaa pale anapiga fegi, Mnyamwezi mmoja yule noma sana.
Yeah. Mweupe hivi, yeah.
Tayana unamkumbuka wewe? Alikuwa
Yule mwenye show au?
Yeah.
Mwenye show?
Clouds, alikuwa Clouds. Alikuwa Clouds zamani, Mnyamwezi kweli kweli.
Mnyamwezi sana yule dada. Yeah.
No.
Tayana zamani sana. Yaani humkumbuki?
No. No.
Mimi nilimsahau siku ile.
Lakini sasa ni miongoni mwa wasichana ambao nilikuwa nikuwasikia kwenye radio wanavyoongelea muziki.
Piga
Da, ule mbona Mnyamwezi sana.
maboko fulani hivi.
Yeye ameacha yuko Arusha sasa hivi.
Yeah. Ah, okay.
Unaona, so personalities kama hizo ukizirudisha redioni ndio panakuwa pana shughuli.
Yeah. Wale watu.
No, makweli ise.
Unaona?
Wale watu.
Kabisa.
Yeah. So big up sana kwa Clouds, kwa studio zao mpya na kwa ukubwa waliokuwa nao. Ile studio ya mwanzo kikweli inawashusha.
Yeah. Kwa kweli sio sawa.
Ilikuwa kucheki meza ile.
Yeah, sasa hivi kweli wamekuwa super brand.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Big, big up sana kwao, we love them, tunawapenda watu wote. Kuna mtu mmoja alisema napenda SNS jinsi ambavyo mna support kila mtu. Yeah man, kwa nini tuanze kutengeneza makundi, kufanyaje? So tunapenda kusupport kila mmoja kwa sababu na sisi tunapenda kusapotiwa.
Tupo katika middle ground, yani
Kabisa.
Yeah.
hatujaegemea side A wala side B, sisi tupo katikati tu. So, kwa hivyo yoyote yule ambaye anastahili kusapotiwa basi.
Atapewa support.
Tutampa support na akifanya kitu kizuri tutampongeza vile vile.
Yeah. Of course.
Kwa hiyo kwa wewe ambaye labda unaweza ukajisikia vibaya kwa sababu labda upendi hiki na nini, tuye tu radhi. Sisi ndio watu wa aina hiyo.
Yeah.
Yeah, it's all about love. Tukutane katika recap nyingine.